Watu wamekuwa na maswali mengi kwamba ninawezaje kumtumia mtu message WhatsApp bila kuwa na namba yake. Najua wewe ni mmojawapo ya watu ambao unaweza kuwa umejiuliza hilo swali, lakini katika video hii nitakuja na majibu. WhatsApp kuanzia mwaka 2022 imeleta mabadiliko ambapo inakuwezesha wewe mtumiaji kumtumia mtu message bila kuwa na namba yake. Na hii inawezekanaje? Hii inawezekana kwa kufanya hivi: ingia kwenye WhatsApp yako kama hivyo. Ukisha ingia, kwa mfano mimi WhatsApp yangu ndio hii hapa, nimeshaingia. Ukisha ingia, nenda kama unamtumia mtu message mpya. Then kwenye sehemu ya kusearch andika namba yako wewe ya WhatsApp. Kwa mfano mimi hapa naandika namba yangu. Nikisha andika namba yangu, hakikisha data zako ziko on. Nabonyeza hapa chat kwenye jina langu ili hapa na picha yangu kama mnavyoiona. Nabonyeza chatting with nani, na chat mimi mwenyewe, naweza kujitumia message. Kwa mfano naweza nikasema hello. Nikituma hapo hivyo, hii message inakuja kwangu tena mimi mwenyewe. Sasa ninachokifanya ili kuchat na huyo mtu ambaye sina namba yake, njoo hapa sehemu ambapo umeandika umejitumia wewe, au andika sasa namba ya huyo mtu. Kwa mfano mimi nataka nimtumie huyu hapo, nimtumie message. Basi jitumie tena wewe hiyo hiyo nanilia hiyo namba. Ukishajitumia, iguse hiyo namba hapo hivyo kwenye huu blue. Ukigusa kuna options zitakuja kwamba unataka uchati naye, umpigie au add namba mpya. Sasa hataki kuadd namba hiyo mpya. Sisi nia yetu ni kuchat na yeye. Kwa hiyo utabonyeza chatting with. Baada hapo itakuleta kwenye sehemu ya kuchat na yeye. Unaweza ukaiadd au ukaiblock. Sisi nataka tuchat naye. Naweza nikamtumia pengine message hello. Nikimtumia hivyo, unaona. Kwa hiyo kumbe ninaweza kuchat na mtu ambaye hata namba yake sijai save. Hii inaweza kukusaidiaje? Kwamba pengine hutaki mtu aone SMS zako au hutaki uwe na namba ya huyo mtu, lakini unataka pia umtumie taarifa yoyote, pengine picha au video. Basi hii njia itakusaidia vizuri. Na kushauri usiache kusubscribe channel yangu, kwa sababu kuna video nzuri nzuri naziandaa sasa kwa ajili ya wewe kujifunza mambo mengi sana. Asante, uwe na siku njema.